It's a big story kutoka E News ya EastAfricaTV. Ya kwanza ni kutoka kwa Madee, anasema kwamba moja ya vitu ambavyo ataendelea kuvienzi na kuvikumbuka ni jinsi ambavyo hayati John Joseph Magufuli alikuwa, lakini alitamani kwenda kuona jinsi ambavyo jamaa amepumzishwa na amelala. Sijui umeelewa, yeye alikuwa anatamani kwenda Chato kuona pale ambapo anahifadhiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli, na ndivyo ambavyo ilikuwa. So kupitia E News ya EastAfricaTV, Madee.
Ukiachana na usanii kuja hapa, nafikiri mimi ni raia wa Tanzania na ambaye ameondoka ni rais wa Tanzania, yani raia namba moja wa Tanzania. So kama niko na uwezo na niko na nguvu na niko na sababu ya kufika sehemu ambayo anaenda kupumzishwa, yani sikuwa na sababu ya kubaki Dar es Salaam, nilikuwa na kila sababu ya kuja kuangalia mzee wangu amepumzishwa wapi. Kwa hiyo nashukuru, safari japo ilikuwa ndefu, lakini tumefika na lile tarajio letu nafikiri linaenda kutimia. Tunaenda kuona sehemu ambayo anapumzishwa mzee wetu. Ni mzee ambaye alikuwa karibu sana na wanamuziki, especially wasanii wote kwa ujumla, na kati ya watu ambao wamefanya naye kazi kwa kipindi chote cha uongozi wake, nafikiri mimi pia nilikuwepo. Nazungumzia campaign, nazungumzia mialiko tu ya kawaida, mikutano, alikuwa haachi kukumbuka wasanii nao washiriki. So ametuheshimisha sehemu nyingi sana, especially kwenye serikali yake.
Lakini ukiachana na hiyo story ya mwisho kutoka E News ya EastAfricaTV inamuhusu Chege Chigunda kutoka TMK. Anasema kwamba hayati John Joseph Pombe Magufuli aliwafundisha wasanii ujasiri hasa kwenye maamuzi, na maamuzi yake yalikuwa ni maamuzi fulani hivi so ya kuyumbayumba, na ndio maana hata yeye kwenye maamuzi yake amekuwa yuko straight kama jinsi ambavyo alikuwa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Huyu hapa Chege.
Kitu ambacho tunaweza tukakimisi kwanza ni vitu vingi, lakini utaalamu, ujasiri, kutokuogopa, kuwatia watu moyo, hivyo ndo vitu vya msingi. Unajua, unapokuwa na hofu afu unatolewa hofu, kibinadamu inajenga sana, inaleta ujasiri. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo tutavimisi. Unajua, unapotengeneza ujasiri unatengeneza mafanikio, na mzee alikuwa ni mtu wa kuwatia watu ujasiri. Unaona, tumekuja hatujavaa barakoa, wengine ni kwa sababu ya ujasiri aliotuachia. Tunakuwa tunaamini kile ambacho alikisema, tunamwamini Mungu kwa sababu mtu utakufa kwa njia yote. Kwa hiyo ukimwaminia Mungu, kama hujapangiwa kufa kwa corona au kufa kwa ugonjwa gani, utapita. Unaweza ukapata ajali, ni kifo. Unaweza ukazama kwenye meli, ni kifo. Kwa hiyo hutakiwi kuhofia chochote zaidi ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Hicho ndio kitu ambacho mimi nitakumbuka.